Mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi ameagiza kusimamishwa kazi mara moja kwa mtendaji wa mtaa wa Muungano katika manispaa ya Lindi Mohamed Nampota kwa kushindwa kutekeleza majukumu yake ya kazi, ikiwemo kuwachukulia hatua yeyote husika waliosababisha kuwapa ujauzito wanafunzi sita wa shule ya sekondari ya Migoyo ambao wote ni wakazi wa mtaa huo. Zambi ametoa agizo hilo kwenye kikao cha baraza la kata ya Mnazi Mmoja baada ya mkuu wa mkoa wa Lindi Shaibu Ndemanga kutoa taarifa ya kuwepo kwa wanafunzi 32 kupata ujauzito katika kipindi cha miezi 9 hadi Septemba 30 mwaka huu wilayani humo. Utegele Ibrahim ana taarifa zaidi kutoka mkoani Lindi.
Zungumza na viongozi pamoja na watendaji wa kata hiyo, Zambi ameamuru pia kuvuliwa madaraka kwa mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi ya Muungano Ahmadi Mdengi kwa kushindwa kutekeleza majukumu yake, ikiwemo mtoto wake wa darasa la 5 kupewa ujauzito bila yeye mwenyewe kuchukua hatua yoyote kwa mhusika aliyompa mimba mtoto wake.
Wazazi wa watoto wote waliohusika na kufanya mambo haya ya siri, Bwana OCD, ili naagiza wazazi wote hawa wakamatwe na wafikishwe polisi, wafunguliwe kesi, mchukue hatua. Wazazi wote waliohusika na wenye watoto ambao walihusika katika kuficha hizi taarifa hazikufika polisi, wote wakamatwe. Taarifa zake umezichukua, wote wakamatwe. Tena ningependa nione kwamba kesho wamekamatwa tayari, ili wasaidie jamhuri kwamba kwa nini walikuwa wanaficha taarifa. Na hata yule ambaye alikuwa anafanya siri, wana negotiate kutunza mtoto, hata kama alikuja kufungua kesi baadaye, naye anapaswa pia kamatwe. Kwa nini alikuwa anamweka mtoto wake rehani?
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Lindi Shaibu Ndemanga amekiri kuwa tatizo la wanafunzi kupata mimba ni kubwa na kuahidi kuwa kamati yake ya ulinzi na usalama imejipanga kuwachukulia hatua za kisheria wale wote watakaohusika kuwapa ujauzito wanafunzi, wakiwemo wazazi wanaoficha siri na kushindwa kutoa taarifa kwenye vyombo vya sheria.
Januari mpaka Septemba hii tuna wanafunzi waliopata mimba 32. Kati ya hao 7 ni wanafunzi wa shule za msingi. Na cha kusikitisha, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna mpaka darasa la 5. Na hao wengine 25 ni wanafunzi wa sekondari. Tunaamini takwimu hii ni ndogo kwa sababu yako maeneo tumeanza kupata taarifa ambazo ukioanisha na taarifa tulionayo inaonyesha hao tunaowapata sasa hawako kwenye taarifa hii.
Naye diwani wa kata ya Mnazi Mmoja Saidi Mateva alitoa malalamiko yake kwa mkuu wa mkoa wa Lindi kuwa katika kata yake wanafunzi wapatao 6 wamekatishwa masomo yao kwa kupewa ujauzito, huku watendaji wa mtaa na kata wameshindwa kuchukua hatua zozote kwa wahusika.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika kuwapenda watendaji wangu nilimuomba mtendaji sasa, kwa kuwa idara yangu, nilimuomba mtendaji aniitie kikao cha ODC ambacho wewe ilibidi tusikusumbue, tupate maazimio hapa tunafanyaje. Amwite pamoja na mkuu wa shule na wakuu wa idara mbalimbali wa kata. Lakini hata hivyo mtendaji wangu hakutaka kufanya hivyo. Nikadai tena mara tena mara tena nikashindwa.
Nikiripoti kutoka Lindi, mimi ni Utegere Ibrahim wa TBC.